Nam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Jukwaa la KTN. Mie bado ni wako Lofty Matambo na daktari wangu David Kimani tukizungumzia saratani ya mbegu za kizazi kwa wanaume. Nimekuuliza pale katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter, je, unadhani hamasisho la kutosha limefanywa kuhusiana na saratani hii ya mbegu ya kizazi kwa wanaume? Je, unadhani kumefanywa hamasisho la kutosha kuhusiana na suala hili la saratani ya mbegu ya kizazi kwa wanaume? Asante sana kwa kuchangia katika @KTN News, @LoftyMatambo, hashtag ni jukwaa la KTN. Namwona Moses Bundi anasema hapana, hakuna hamasisho sababu wananchi wengi hupokea tu masomo na hawajui mambo haya yanawaathiri namna gani. Tim Kim unasema huo ugonjwa nausikia leo kwa mara ya kwanza. Prostate inajulikana zaidi kuliko hiyo saratani. Wasikia daktari? Ni kweli kabisa, ndio maana nimekwambia wengi huwa wanakosa pale kubainisha kati ya hizi mbili. Captain J Drift anasema la, bado kuna pengo kubwa sana linalohitaji kuzibwa. Hamasisho upande wa saratani za kiume linahitajika. Ni kuonekana kwamba kwa wanawake wamehamasishwa zaidi, daktari. Sijui kwa nini, utatuelezea. Ya mwisho ni ya Anderson Lewa anasema uhamasisho haujafanywa wa kutosha, wahusika wazidishe ili watu wasipatikane late. Kutoka Mtwapa, asante sana. Wacha nifanye ya mwisho. Sioni kama uhamasisho umefanywa. Huu ni James Munyao. Sioni kama uhamasisho umefanywa kutosha, manake hata watu wengi hawaelewi wala hawajui. Hashtag jukwaa la KTN. Daktari, wanalia sana, hebu tupatie basi idadi.
Yes.
Mwanzo kabisa tumjibu Kevin ambaye ameulizia tofauti ya moja ibaki ndani mbegu, nyingine nje, zote ndani.
Kevin, yeah. Ameuliza,
Ni wakati gani kunakuwa na hatari ya kensa ama ukipenda saratani?
yeah, mbegu inapaswa kukaa kwenye mfuko wake. Kama mbegu imekaa juu, riski ya kansa inategemea iko juu kiasi gani. Inavyokaa huko juu zaidi, ndiye riski inakuwa juu zaidi.
Naam.
Na kuna tofauti ya mbegu ambaye haijateremka na mbegu ingine tunaita retractile testis yenye amehusia. Retractile testis huanga wakati mwingine inaweza teremka, hata ukivuruta inakaa kwa testis, halafu inapanda juu baadaye. Na ukifuatilia wagonjwa wengi wenye wako na hiyo retractile testis huanga mara ya mwisho inateremka na inakaa kwa mfuko yake. Na hiyo haina riski ya kansa. Lakini wagonjwa 11 kutoka kwa 100, 11% ya hao wagonjwa wenye testis inapanda ikiteremka huanga inapanda na inakatalia huko juu, na hiyo inakuwa na riski ya kansa. Yes.
Kwa hivyo ni kuna ile
Ni mbegu kutokuwa mahali yake pale chini kwa mfuko. Hiyo ndiyo risk.
hiyo ndo risk, lakini kunaweza kuwa tule.
Yes. Na ikiteremshwa hiyo risk inapunguka.
Aha.
Yes.
Asante sana Zubeda Kananu Koome kwa kuweza kutazama jukwaa la KTN. Nahodha huyu. Haya. Sasa katika ili hamasisho watu wamezungumzia sana, wameuliza hawajui kwamba kensa ipo, saratani hii ya mbegu za kizazi, wanawake ndo wanaelezewa zaidi.
Hamasisho.
Kwa nini? Tatizo liko wapi? Hamasisho halipo ama ni kwa sababu umesema kesi ni chache ama visa vichache?
Visa ni vichache sana. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini hiyo sio sababu ya kutofahamishwa. Kitu ya pili, ukiangalia trend za wanaume kuangalia kutafuta usaidizi wa kiafya, sio kama mama. Kliniki ni mama amekuja, kizazi ni mama amekuja, mtoto akikohoa chukua mtoto peleka hospitali. So sisi madaktari na
Wanaume.
wauguzi, watu wa hospitali wanaofanya kazi kwa hospitali, inakuwa sana sana tuna interact na kina mama na watoto, kwa sababu wao ndio wanakuja hospitali.
Na watoto. Wanaume wanakufa kikondoo,
Wanaume wamekaa makazi, imekuwa ni ngumu sana kuwapata kwenye kliniki zetu.
hata wakiwa wagonjwa hawaji, wanajikaza kisabuni.
Hata hiyo ndio wanajikaza sana. Ile wakati wanapokuja ugonjwa sana sana huwa unaenea, umezidi sana.
Umezidi.
Lakini kitu muhimu, na hii saratani ya mapumbu ni tofauti sana na saratani zingine zote, kwa sababu hii saratani ni mojawapo wa saratani ambazo zinaweza tibiwa na ukapona
Kwa nini? Asilimia ya uponyaji.
up to 90%. Lakini inategemea stage ya ugonjwa. Ukija na stage hizi chini, ukiangalia wanaume wanaotibiwa either by njia ya surgery, chemotherapy, radiotherapy ile ya kuchoma na stima, Wanaume wengi sana wana survive kansa ya prostate. Na hapa duniani kuna example nyingi sana. Ile mifano mingi sana. Na ule mfano mzuri sana ni huyu jamaa wa racing anaitwa Neil Armstrong, mwenye alikuwa na shida hizi Tour de France.
Naam.
Alikuwa na saratani ya mapumbu, ikatibiwa na ako sawa sawa. So iwapo una tashwishi, kuna shida kwa mapumbu yako, tembelea daktari. Daktari kuna vipimo atakutuma, kuna picha utapigwa, na ikiwa utathibitishwa kuwa na kansa, hakuna shida hata kidogo, kwa sababu matibabu yako na iko available hata hapa nchini.
Umezungumzia kuhusu kwamba idadi ya visa iko chini sana, lakini umetupatia haswa idadi ama takwimu za umri miaka 15 hadi 35.
Iko chini sana. Yes. Yes.
Je, nambari zikoje kati ya labda wanaume 10 mnaopima, ni wangapi wako katika hatari ama mnaona kwamba wako na saratani ile?
Ukiangalia watu wanaume 100,000, 100,000, pengine ni wanaume watano watapata saratani ya mapumbu.
Kati ya 1,000, 100,000.
100,000, 100,000 ni wanaume kama watano.
Ah.
Kwa mwaka hivi hospitali ya Kenyatta tunaona wagonjwa kama 5 hadi 10 hivi kwa kila mwaka wenye wana kansa ya mapumbu kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima, 1 hadi
Hadi 5 hadi 10 hivi.
5 hadi 10. Hawezi enda zaidi ya 5.
Hatuonangi wengi hivyo.
Aha. Na
Lakini la kushangaza ni kwamba hawa wanaokuja kwetu huja wakati kansa imeenea zaidi.
Imeenea sana.
Na haswa muhimu wa hamasisho ni tupate hii kansa kama iko changa.
Bado changa, bado mapema.
Na hakuna kitu unahitaji, ni mikono yako ujipime mwenyewe, alafu ulete.
Jipime mwenyewe, wacha kujiogopa bwana. Ingia pale bafu, oga, jiangalie angalie, ukijipaka mafuta vile vile, jidurusu durusu, sugue sugue kidogo, angalia kunani. We, jiguseguse kidogo, alafu uende ukamuone daktari kidogo tu, alafu ukamuone daktari umwambie bwana, mbona naona kuna mushkili hapa, jana kulikuwa laini, mbona sasa kuna kama pelepele, kuna kitu kama vijipelepele hivi, lakini hivyo hivyo ndo vinaanza
Hata singine hata inaanza kitu kadogo kama ile piece miji kama hiyo.
kama kambegu kaminji.
Kabegu kaminji size hiyo tu.
Aha. Naam. Hii tiba inaweza kumgharimu mtu kiasi gani cha fedha?
Sitaki kuwa advocate wa NHIF. Lakini kwa hivi sasa kila mtu ako na bima ya NHIF ama karibu kila mtu ako na hiyo bima. Ukija hospitali ya Kenyatta na uko na bima ya NHIF, kupasuliwa, kutolewa ndio tuangalie kansa ni bure kabisa kama uko na NHIF.
Bure. Ukiwa na bima ya afya taifa, bure.
Ukiwa na bima ya afya ya taifa bure.
Ukiwa huna?
Ukipelekwa chemotherapy, bima ya taifa ya kulipia. Ukienda radiotherapy ya kulipia. Kwa hivyo ni matibabu ambayo ni rahisi na ni haina gharama kubwa.
Ukiwa huna bima ya afya taifa.
Kama huna bima ya afya basi itakuwa ni ngumu, kwa sababu operation yenyewe itakugharimu karibu 100,000.
Aha.
Ikifika ni radiotherapy itakugharimu karibu 150,000. Ikifika chemotherapy hiyo hata ndiye mingi zaidi, pengine 300,000 hivi,
Bila kujali hatua iliyofika stage, hata kama ni hatua ya kwanza.
bila kujali hatua. Na ukumbuke kuna vipimo vingine venye hatujahesabu.
Naam.
Kuna mapicha za ultrasound, kuna picha za CT scan zenye zinahitajika, na hizo pia lazima zigharimiwe.
Naam.
So lakini ukiwa kansa yako iko stage dogo, unaweza kuja operation ya kutoa hiyo kansa inatosha. Wengine baada ya operation hata hahitaji chemotherapy hata kidogo, hahitaji radiotherapy hata kidogo.
Naam.
Daktari anaweza amua kukufuatilia tuone kama itarikaa. Ikirikaa basi unapewa matibabu mengine.
Naam.
Yes.
Jamaa yetu wa Habel Mwakina. Habel Mwakina anasema hakuna hamasisho, ni ajabu sana kifaa muhimu kama hiki hakilindwi vilivyo hata angaa kupitia hamasisho.
Yes.
Nafikiri si swali hili, ni maoni na ubishi kidogo na uzushi. Labda tukimalizia,
Yes.
labda tungeelezea katika hili hamasisho ambalo mnafanya, mnazungumza tu hivi kwa vyombo vya habari, mko na vituo vyenu katika maeneo kadhaa Kenya, ndio watu waende wakapata hamasisho, mwafanya nini haswa kwa vitendo?
Yes. Kuna mambo ya vituo vya habari, lakini pia kuna mambo ya charts. Ukija kwa kliniki, kama umeenda kwa hospitali, utakuta kuna chart mahali nakuambia ukipata uvimbe sehemu fulani, wewe enda umuone daktari. Pengine hatujafanya ya kutosha.
Lakini tutajaribu na kwa kliniki zetu, kwa sana sana makliniki ya madaktari huanga wako na hizo vijitabu venye vinaangalia maneno ya kansa.
Naam.
Lakini muhimu, rafiki yangu, ikiwa wewe ni umekuwa ngozi yako imekuwa laini kwa miaka mingi na mara umeona uvimbe na haikuwako, kwa nini usichukue hiyo uvimbe uipelekee kwa daktari?
Lakini mngeweka vituo katika maeneo mbalimbali haswa katika hii kipindi, au sio?
Nafikiria unakumbuka watu wamekuwa kwa migomo kwa muda mrefu.
Naam, kwa hivyo
Pengine tunaomba ndiye wakati wanachora budget wanatuwekea fedha kiasi ya kuzunguka kutengeneza hizi vitu ndiye mwananchi aweze kufikiwa.
ya kuzunguka kuweka vituo. Shukran sana, muda umekatika daktari.
Asante.
Daktari Daudi Kimani ambaye ni mtaalamu wa haya masuala ya mbegu na vile vile kizazi kwa wanaume, anajiita gaina wa wanaume.
Asante sana.
Tumekuwa tukijadili saratani kwa wanaume haswa kwa mbegu ama zile mbegu za kizazi cha wanaume. Nasema asante. Katika Twitter nimeuliza ama tumeuliza, je, unadhani hamasisho la kutosha limefanywa katika swala hili la saratani ya mbegu za kizazi cha wanaume? Na asilimia 88 imesema la, asilimia 12 tumesema ndio, hamasisho lipo. Kwa hivyo nafikiri kazi ipo tena kwa sana. Nasema asante sana, wacha tumalizie kwa huduma ya kwanza ambapo leo utajifunza mengi kuhusiana na kumpa pumzi mtu ambaye zimempotea aweze kupumua tena. Tazama.
Kwa majina naitwa Ann Kamau na mimi ni mhudumu wa kwanza. Kwa mara hii tunaangalia mtu ambaye umempata barabarani ama hata nyumbani ama hata kwa ofisi, mahali popote, ambaye hawezi kuitika. Ukimwambia fanye jambo lolote hawezi kufanya kwa sababu hasikii ama hawezi. Sana sana watu kama hawa ni wale hawawezi kupumua peke yao, mpaka uwapatie usaidizi wa kupumua peke yao. Wakiwa wamelala kwa nafasi, wakiwa wameangalia juu, ulimi huwa ni sababu kubwa sana hufanya hewa ishindwe kuingia mpaka kwa kifua. Na sasa niko na adami yenye nitaenda kuonyesha jinsi ya ile tunayotumia kuangalia mtu kuhudumia yule mtu ambaye umempata hawezi kuitika, hawezi kupumua peke yake, na unafaa umpatie huduma ya kwanza haraka sana. Na sasa nitaanza. Mgonjwa wetu anaitwa John. John, John, unanisikia? John, John, fungua macho. Nikiangalia kifua ya John haiendi juu na chini. Nikisongelea karibu na pua na mdomo, hakuna ujoto wowote unaonekana. Kwa hivyo nitaangalia kama kuna moyo wake unaweza kupiga damu kupeleka kwa ubongo. Na jinsi hiyo tunaangalianga pulse hapa inayoitwa carotid pulse. Na nikiangalia haiko kabisa. Sasa kwa sababu John siwezi jua kama alianguka kutoka juu ama alianguka kwa mahali anaweza kuwa aliumia uti wa mgongo, itabidi nifungue hewa ndio iweze kuingia. Nitafungua mdomo na pua, lakini hiyo tunaiita head tilt, chin lift, na inafanywa hivyo. Hii inafanyiwa yule mgonjwa tu ambaye unafikiria na unaona ni kana kwamba hakuwa ameanguka kutoka mahali juu zaidi ama akaumiza uti wake wa mgongo. Na ndio hiyo nimemweka. Ukiweka hivi ni kumaanisha ulimi wake utainuka juu, hautakuwa unafunga njia ya kuingiza hewa kwa kifua. Hiyo tunaita head tilt, chin lift. Nikishamaliza pale, hiyo ni kumaanisha nimeangalia, tunasemanga A, B, C. Sasa hiyo nimeshughulikia A ambayo ni airway. Nitaenda kwa breathing. Kawaida saa zile mtu moyo wa mtu umesimama kidogo, watu wa kawaida huwa wanasema ni cardiac arrest. Ni kumaanisha moyo either umeshindwa kupiga damu Ama unapiga lakini si kwa kiwango ile damu itaweza kutembea kwa sehemu zote za mwili. Kwa hivyo mimi nitakuwa najaribu kufanyia moyo kazi yake ambayo tunaita cardiopulmonary resuscitation, CPR. Na kufanya CPR unaenda kwa kifua ya mtu huyo mtu mwenye ameanguka. Ukienda hapo unaenda katikati ya the nipple line, kidogo chini yake ndio nitaweka mkono wangu mmoja. Kama ni mtu mzima nitaweka mikono yangu miwili. Nikishaweka mikono yangu miwili nitafinya moyo ama vile vile moyo huwa unapiga damu. Nitajaribu kufanya hiyo kazi ya moyo ndio iweze kupiga damu iende kwa ubongo na sehemu zingine za mwili, kwa sababu tunasema ya kwamba wakati moyo umesimama huwa kuna kiwango kidogo cha oxygen kimebaki kwa moyo. Kwa hivyo hiyo oxygen ndio tunajaribu kuisambaza kwa ubongo na kwa sehemu zingine za mwili, na tunazifanya zikiwa 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Nikishamweka hivyo, nitachukua hii tunaita bag valve mask. Nitaiweka hapa kwa mdomo, alafu nitapuliza mara mbili. Lazima ishikiliwe, tunasema position ya C and E, kumaanisha hii ni C na hii ni E. 2. Kuna kitu ningependa kuelezea kwamba wakati unafanya hizo kufanya kazi ya moyo, the chest compressions or the cardiopulmonary resuscitation, wakati unafinya, kuna vile haufinyi tu karibu karibu, lazima urudi juu, ndio hata moyo kama vile tu damu hutembea kwa sehemu zingine za mwili, pia kuna ile damu inatoka kwa sehemu za mwili ikikuja kwa moyo ndio ipelekwe kwa mapavu ikapate oxygen. Tunaita chest heart recoiling. Kumbuka tumesema ulimi ndio sababu kubwa hufanya kuingia kwa hewa kwa chest ikue ngumu, ama inafunga hiyo mlango ya kuingiza hewa kwa kifua. Unamuweka sasa kwa ile recovery position, ndio kuwezesha hiyo ulimi isifunge the air entry.